Siku ya kwanza. Jifunze kwa Colonel Sanders. Usiruhusu changamoto zizuie ndoto yako. Akiwa na miaka 5 alifiwa na baba yake. Akiwa na miaka 16 aliamua kuacha shule. Akiwa na miaka 17 tayari alikuwa akapoteza ajira 4. Akiwa na miaka 18 aliamua kuoa. Akiwa na miaka kati ya 18 mpaka 22 alikuwa msimamizi wa njia za reli, lakini hakufanya vizuri na akafukuzwa. Baadaye alijiunga na jeshi, lakini alifukuzwa pia. Akatuma maombi shule ya sheria, ila hakupata nafasi. Akawa wakala wa kutoa bima, lakini alishindwa pia. Hatimaye akapata ajira kama mpishi na mwosha vyombo wa mgahawa mdogo nchini Marekani. Alijaribu kupigania kumpata mtoto wake ambaye alikuwa ameondoka na mama yake, ila akashindwa, na kuamua kumshawishi mkewe kurejea nyumbani haikuwezekana. Akiwa na miaka 65 alistaafu ajira yake ya kupika na kuosha vyombo katika mgahawa, na baada ya kustaafu alipata mafao yake kutoka serikalini kiasi cha dola za Kimarekani 105, takriban shilingi za Kitanzania 231,000 kwa sasa. Baada ya kuona maisha yamekuwa magumu sana, alifanya jaribio la kujiua, akiamini hakuna thamani ya kuishi tena na kwamba ameshindwa kabisa. Kwa bahati nzuri, jaribio lake la kujiua alikufanikiwa na akapona. Baada ya muda akaamua kukaa chini ya mti na kuandika mambo ambayo alitamani hadi wakati huo awe amefanikiwa kuyafanya, ila aliona ayaandike yale aliyoyakamilisha tayari kwanza. Akagundua kuna mambo mengi hakuyafanya bado. Baadaye alijiuliza swali, hivi kuna jambo gani ambalo naliweza kulifanya vizuri kuliko jambo lolote lile katika maisha yangu? Akagundua lipo jambo moja ambalo anaweza kulifanya vizuri zaidi kuliko mtu yeyote yule anayemfahamu, na ilikuwa ni namna ya kupika. Akaamua kuchukua dola za Kimarekani 87 sawa na shilingi za Kitanzania 191,400 kutoka kwenye hundi yake ya pensheni na kununua kuku wake wa kwanza. Akawakaanga kwa kuwachanganya na viungo mbalimbali na akapata mchanganyiko wa aina yake unaovutia. Akaamua kupita nyumba kwa nyumba na kuwauza kwa majirani zake katika mji wa Kentucky alipokuwa anaishi. Kuku wake wakapendwa sana, na akaamua kuanzisha mgahawa wake uitwao Kentucky Fried Chicken, yani KFC, akimaanisha kuku wa kukaangwa wanaotengenezwa katika mji wa Kentucky. Hatimaye biashara yake ikakua na akafungua migahawa mingi ya KFC nchini Marekani. Mchanganyiko ule wa mapishi ukazidi kupendwa na kutanua wigo wa biashara yake. Huyu si mwingine ni Colonel Harland Sanders, mwanzilishi wa migahawa ya KFC duniani. Licha ya kustaafu akiwa fukara wa kutupwa katika umri wa miaka 65, lakini hadi wakati anafariki mwaka 1980 akiwa na umri wa miaka 90, alikuwa katika orodha ya mabilionea wakubwa nchini Marekani. Kwa sasa migahawa ya KFC imeenea kote duniani katika nchi takriban 123 ikiwemo Tanzania, na ni migahawa ya pili mikubwa iliyoenea zaidi duniani baada ya migahawa ya McDonald's. Mwaka 2013 migahawa ya KFC ilifanya mauzo ya dola bilioni 23 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 50. Maana yake ni kwamba mauzo ya KFC kwa mwaka mmoja ni karibia mara mbili ya bajeti ya nchi ya Tanzania ya mwaka 2016-2017. Kumbuka, muasisi alikuwa fukara hadi uzee wake akiwa na miaka 65 na akadhani ameshindwa maisha na kujaribu kujiua. Lakini baada ya kutafakari akaona bado ana nafasi ya kujaribu tena. Akajaribu japo katika umri wa uzee, na hatimaye Mungu akamfanikisha. Akawa bilionea mkubwa sana nchini Marekani. Je, wewe umekata tamaa ya maisha? Ulitamani kusoma lakini ukashindwa kwa sababu ulikosa ada? Umesoma lakini umekosa ajira? Miaka inapita na unaona wenzio wanaajiriwa, wewe uko tu nyumbani. Je, umejaribu biashara lakini kila wakati unapata hasara tu? Unahisi kukata tamaa? Unahisi Mungu amekuacha? Hapana, usikate tamaa, Mungu hajakuacha. Jipange tena na uanze upya. Haujakawia bado. Kitu kikubwa ni mtazamo wako, yaani attitude. Haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, una kila kitu cha kukufanya ufanikiwe. Amua kubadili mtazamo wako leo ili ubadili historia ya maisha yako, kwani inawezekana. Anza sasa. Wazo lote ulilonalo Ndoto yoyote ulionayo unaweza kuanza kuishi kwa mafanikio kama utaamua kuwa inawezekana. Usikubali hali uliyoipitia huko nyuma iwe kizuizi cha mafanikio yako ya kesho. Ishi ndoto yako. Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.